Mwenyekiti, bandari pamoja na serikali ina mikakati kadhaa ya kuhakikisha kwamba hizi bandari zinaenda. Nitataja mkakati mmoja tu ambao ni kutafuta masoko ya ndani. Iko mitano, lakini moja ambayo ni muhimu na ambalo pia nimeona limejitokeza wakati waheshimiwa wa kamati yako wanakagua ni kutafuta masoko ya ndani na kuendeleza masoko ya ndani pamoja na kutafuta na kuendeleza masoko ya nje, ikiwa ni pamoja na kukabiliana na ushindani wa bandari ama bandari ambazo tunashindana nazo. Kwa hiyo ni moja ya mikakati ambayo bandari yetu inafanya kwa kushirikiana na serikali. Mradi huu ambao unaitwa Dar es Salaam Maritime Gateway Project unagharimu shilingi dola za Kimarekani milioni 421 dola za Kimarekani, na vyanzo vyake ni dola milioni 345 ni mkopo kutoka World Bank na dola milioni 12 ni msaada, yaani ni grants kutoka DFID, na USD 64, dola milioni 64 zimetoka na vyanzo vya ndani vya bandari. Kwa hiyo ni serikali kupitia bandari dola 64 milioni, na mradi huu unaitwa Improving Physical Infrastructure za bandari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri unategemea kugharimu milioni 421 pesa ya Kimarekani, ambayo sehemu ya pesa hizi ni mkopo wa Kimarekani milioni 345 kutoka Benki ya Dunia, na kama alivyosema Naibu Waziri milioni 12 pesa ya Kimarekani tumepata kutoka Uingereza DFID, na sisi kama pesa za ndani tunachangia milioni 64 dola za Kimarekani. Kwa hiyo tumeelezea namba moja, tunataka kuongeza kina na kuimarisha gati namba 1 mpaka 7 ambalo mmeliona waheshimiwa wabunge, tumeona, na wakati mnaingia mliona hiyo parking na yenyewe ni sehemu ya mradi mpaka huko kuanzia huku tumenani. Pia tunataka kuongeza upana wa lango lenyewe, tumeingia mkataba mwezi Februari, tutaanza kuchimba ili kuruhusu meli kubwa ziingie na kugeuza.
Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ndio unayesimamia taasisi zote za mamlaka. Kwa sisi kama kamati ya Bunge, sisi ndio tunayekuagiza kahakikishe unakaa na TRA na wadau wengine wote ambao ni wadau muhimu wa bandari, ili zile kasoro zinazofanya watu waweze kuikimbia bandari kwa sababu aidha TRA ikachukua muda mrefu au mamlaka ya chakula, watu wa kilimo, kwa sababu kila taasisi tumeambiwa hapa zipo taasisi kama 34 na wizara kama 7 ambazo zinahusiana na mzigo wote unaopitia kwenye nini? Kwenye bandari. Mheshimiwa Waziri, kakae na wadau hao muhimu ili tuweze kutoa vikwazo vitakavyofanya bandari yetu iendelee kufanya kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri, lingine la kwako wewe kama wizara ni flow meter. Flow meter, mimi nilipokuwa nimepata dhamana ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge miundombinu, Mheshimiwa Spika ameniambia kabisa kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, umefanya kazi kubwa sana kipindi kilichopita, lakini katika kazi ambayo mmeshindwa na sijui kama mtaweza ni swala la flow meter. Tumefanya kazi kubwa ya kuisimamia serikali, lakini haamini Spika kama tutaweza kuisimamia sekta hii kwenye flow meter. Ni lazima na nyinyi mjiulize.
Na ninawaomba yule mkuu wa usalama anayeshughulikia kitengo cha usalama kafanye review ya kufuatilia hiyo flowmeter. Na ninawaomba kabla hamjakabidhi kwa wakuu ile flowmeter, ifanyieni uhakiki wa kina kikubwa sana.